Hii ofisi mlivyo ibuni, no, not kuibuni, kuilaunch juzi,
Ndio.
kulingana na vile sasa kama sisi waandishi wa habari tulivyowarushia jamii ya Kiislamu, kumekuwa na mapokezi tofauti na maswali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa katika swali moja ambalo ndio nimelipata linarudiwa sana na Waislamu ni kwamba wanataka kubainishiwa kati ya kadhi na chief na mufti nani mkubwa?
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Maana wao wanakasumba siku zote, wamezaliwa generation chini ya kadhi. Mufti wanamsikia tu Tanzania. Sasa hapo wanasikia tena kuna mufti amekuja, wao wanajua finally ni chief kadhi. Sasa wanauliza chief kadhi na mufti nani mkubwa?
Aha, hatupo kwenye masala ya ukubwa, tupo kwenye masala ya majukumu. Chief Kadhi na Mufti wa kitaifa wote ni wawakilishi wa Waislamu ndani ya serikali ya Jamhuri ya Kenya, na hao wote wana majukumu yao ambayo kwamba yameambatanishwa ndani ya ofisi zao kujukumika. Na inafahamika vyema ya kwamba Chief Kadhi ana jukumu la kuozesha, ana jukumu la kuachisha, ana jukumu la kugawanya urathi. Na ukiyatizama katika majukumu ya ofisi ya kitaifa ya Mufti, miongoni mwao ni majukumu ya kuutangaza mwezi unapoandama. Lakini kulingana na ushauri mkuu wa bodi ya Baraza Kuu la ushauri nchini Kenya na NEC, wakapendekeza na wakasisitiza ya kwamba patakuwa na ushirikiano kati ya ofisi ya kitaifa ya Mufti na ofisi ya Chief Kadhi na Kenya Fatwa Council katika mwafaka walioko nao wa kutangaza mwezi kwa kipimo cha mtizamo wa Afrika ya Mashariki.
Sasa katika mazoea chief kadhi ndo anatangazia mwezi, na sasa tumebakisha takriban chini ya wiki moja mwezi tuingie kwa Ramadhani, na katika huu muda huu ndiye hii ofisi ya mufti nayo imeteuliwa. Sasa tunataka kujua huu mwezi unaokuja, huu mwezi tunafaa utangaziwe unaokuja, utakuwa ni kwa chief kadhi ama utakuwa tayari ndo kazi ya kwanza ya mufti?
Chama.
Mwezi huu utakuwa vile vile kwa Chief Kadhi na ofisi kuu ya Mufti na baadhi ya mamufti walioko karibu watajumuika na Chief Kadhi pale mahali pa kawaida Waqf Commissioners of Kenya na kupokea simu kutoka kwa makadhi katika sehemu mbalimbali Kenya, pamoja na kupokea simu kutoka kwa mufti wa county na regions aliochaguliwa. Makadhi watapigia Chief Kadhi na mamufti watapigia mufti, watakuwa kwenye meza moja. Wakati wowote kwa tunangoja Kenya Council of Fatwa ambayo imeleta mashine za kisasa za kuangalia mwezi uko sehemu gani, kiongozwa na Alama Mwinyi Baba ambaye sisi sote tunamheshimu Kenya nzima kama ulama wetu. Wataelekeza mitambo angani. Ni mara ya kwanza Kenya ina mitambo ya kuangalia mwezi, so itaelekeza mitambo angani tukingoja pia habari kutoka kwa Kenya Fatwa Council ya Alama Mwinyi Baba. Halafu kwa pamoja sasa tutachuja simu za mamufti wa Kenya zilizopigwa na simu za makadhi wa Kenya walizopiga na mwezi wa mitambo wa kisayansi watakavyokuwa wameona. Alafu kwa kauli moja sasa tutatangaza na Chief Kadhi tukiwa pamoja kama viongozi wa Kiislamu. Hapa tunajaribu sana kuondoa mizozano, na jukumu kubwa la KEMNAC na ofisi ya Mufti ni kuondoa mizozano baina ya Waislamu. Mizozano imekuwa kwa siku nyingi, lakini imerudisha nyuma Waislamu kuliko kuwapeleka mbele. So tunasema tuache hii mizozano na tuangalie yale mambo ambayo yataleta Waislamu pamoja zaidi kuliko mambo ambayo yatatugawanya zaidi. Lakini as we proceed with our office of Mufti in future, inshallah tutazungumza na kuona kwa makubaliano Kuanzia mwaka ujao inshallah, ofisi ya Mufti ichukue majukumu kamili ya kutangaza mwezi, kupumzisha Chief Kadhi. Lakini hayo yatazungumzwa kwa heshima na kwa ushauriano mzuri na ofisi zote na kupatia majukumu hayo ofisi ya Mufti ya kitaifa, lakini hiyo ni kuanzia mwaka ujao, na hili pia tulifanya kwa heshima kubwa sana, si mizozano. Nikimalizia, nasisitiza tena na nasema kila mwaka Ramadhani tusimtukane Chief Kadhi. Kila Ramadhani mimi nasema hili jambo. Narudia tena, Waislamu tuache tabia ya kumtukana Chief Kadhi. Rasul anasema sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Waislamu kutukanana ni ufasik na kupigana au kuuana ni ukafiri. Waislamu hawafai kutukanana, hasa viongozi kwa viongozi. Kwa hivyo nasisitiza kama mwenyekiti wa baraza la ushauri, tuache tabia ya kumtukana Chief Kadhi na viongozi wetu wote wa Kiislamu tuache tabia ya kuwatukana. Kama utaona kuna kiongozi fulani amekosa, the best way to go about it, nenda ofisini kwake, panga appointment, nenda kwa kiongozi huyo, mwambie Sheikh unasema hivi kwa nini, akuelezee, alafu mrekebishe. Lakini kwenda kwa WhatsApp group, Facebook, maredio, hizi mila hizi si za Kiislamu. Kwa hivyo tafadhalini, tunawaomba tuheshimiane. Asalamu alaykum.
Mimi ni Kevin Mwamboze, natoka Msenangu FM. Tunakaribia mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Kuna zile swala ambazo huwa ni za asubuhi ama alfajiri sana. Na tukiangazia swala la usalama, muna mikakati gani kuhusiana na masuala ya usalama, ama mnawaomba Waislamu wakati wanaenda katika zile swala za alfajiri wajipange kivipi, na pia serikali iwasaidie vipi kuhakikisha kwamba hawa Waislamu wanaenda msikitini kwa ule wakati na bila changamoto zozote za usalama?
Swala la usalama twaishukuru serikali sababu tayari linalishughulikia kwa kadiri ya uwezo wake. Hata pia nasi binafsi sehemu tunayoiswali tunaona Land Cruiser ya polisi huwa iko pale saa 10 za usiku, twaipita kila mara tukaenda kuswali. Kwa hiyo hii ni dhihirisho tosha kuwa serikali wako macho usiku na mchana, kuwaona sio wanaoswali tu wanalindwa, bali Wakenya wote kwa ujumla wanalindwa. Sisi tunaipongeza serikali kiusalama, haswa katika muda huu wa sasa, na tuwaomba wazidi kwa moyo huo huo, na Wakenya tushirikiane nao kuona kwamba nchi yetu inakuwa amani kipindi cha Ramadhani na hata baada ya Ramadhani.
Niko na swali la mwisho.
Naam.
Kwa miaka huwa tumeona mnafuatilizia kutoka Uarabuni, Saudi Arabia, kutangaza mwezi, na sasa umetoka kusema ya kuwa mnataka nchi Afrika nzima. Ni kumaanisha sasa kama mko Afrika kuna ile ambavyo sahihi mnataka kuwa recognize, yani niiekeje? Yani kuna vile ambavyo pia nyinyi mwezi mweza kuona kwa mara kwanza mkatangulia kwa mfungo na wale Saudia kama wataenda baadaye.
Haya.
Sijui kama mnanielewa.
Wajua mafundisho ya Qur'an tukufu yanasema fungeni mkiuona mwezi na fungueni mkiona mwezi. Ishu ni kuuona. Sasa Allah si mchoyo, mbingu kwa kila mahali. Afrika ina mbingu na ina mwezi, na hao na kule wana mbingu wana mwezi. Sasa kuna fatwa tofauti. Kuna wasemao ukionekana popote watu wafunge, na hatuwalaumu ikiwa hivyo ndivyo wanavyoitakidi wao kwamba mwezi wa popote ni ufunge, hatuwalaumu kwa dalili zao za kidini. Na kuna wale wasemao fuata mwezi wa kwenu. Sasa sisi hapa East Africa tunaamini neema ya Mungu, neema ya mbingu Allah alitupatia, na mbingu ya Afrika ina mwezi, na kuna viongozi kama Mufti, Chief Kadhi, hawa viongozi wa Fatwa Council of Kenya chini ya Al-Alama mwenye baba ni msomi mkubwa katika East Africa, tunamtambua. Ni viongozi.
Sasa tunasema sisi tutaangalia mbingu yetu hapa na viongozi wetu wa hapa. Sasa wale ambao wataamua wanafunga na mbingu za na nchi nyinginezo za mbali, wasiwatukane wale ambao hawatafuata huko. Na wale ambao wataamua watafunga kwa mwezi wa Afrika, wasiwatukane wale wanaofuata mwezi wa hizo nchi nyinginezo. Maana matusi sio Uislamu. Na hitilafu hizi hazianzi leo, zilikuwepo, zipo na zitakuwepo. Kitu tunataka ni discipline. Ndiyo kitu Kenya kimekosekana kwa Waislamu wa nchi ya Kenya, discipline. Kwamba madam mimi nafunga leo na Saudi Arabia, wewe hufungi, ni mnafiki. Au madamu wewe sasa wafunga Saudi Arabia, mimi nafunga na mwezi wa Afrika, wewe ni mnafiki. Haya ndio twasema yaachike. Sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Waislamu kutukanana ni ufasiki na kupigana na kuuana ni ukafiri. Hizi zishe. Kama umekufunga na mwezi wa hapa, situkane mwenzako. Ni mwezi wa kule, situkane mwenzako. Lakini hii council ya mufti wa Kenya, kama alivyosema mufti, na Chief Kadhi Office na Fatwa Council, tutaangalia mwezi wa Afrika na kutoa amri kama tutakavyoona hapa inshallah, bila kuzozana na mtu yoyote. Narudia, Chief Kadhi asitukanwe. Kama humtaki Chief Kadhi, heshimiwe ofisi ya Waislamu na ya kikatiba. Yeah.
Niko na maswali mawili. Umezungumzia kuhusu mwezi, hapo tutarudia. Na ongelea kuhusu zile commodities ambazo zitakuwa zinatumika sana wakati huu wa Ramadhani, tukianzia na maji. Mombasa inakumbwa na janga la maji na ni kwa muda mrefu. Hilo wewe unalizungumziaje? Alafu pili, tuko katika kipindi cha siasa. Mwezi ujao ukianza na chama cha ODM watakuwa wanaingia katika zile kura za mchujo. Kipindi hicho kitakuwa ni kipindi cha Ramadhani, na inakisiwa kwamba eneo hili la pwani hasa Mombasa itakuwa na mgogoro kwa wale viongozi ambao wanatafuta kile kiti cha Mombasa. Hilo nalizungumziaje? Kwa sababu fujo zimekuwa katika mikutano ya siasa, watu wakienda, baada ya ile mikutano kunatokea vurugu, hujui hawa ni wa wapi, hawa ni wa wapi. Na kwa sasa wananchi wanalichukulia ile swala la mchujo, kura za mchujo kama ni zaidi hata ya kura zenyewe za mwezi wa 9. So maswali yangu ni hayo mawili.
Hilo si la leo. Leo mwezi peke yake. Tungoje wakati kuna press conference ya siasa tutaleta hiyo. Hiyo leo si mahali pake. Lakini ushemeji uko pale pale. Bado shemeji yangu hivyo hivyo. Naam, another question? Yes.
Sasa naona umeongelea kuhusu mwezi wa nje ambao nafikiri ndio ulikuwa unamaanisha mwezi wa popote na mwezi wa nyumbani wa kuona. So ofisi ya mufti wa Kenya itakuwa ina base na mwezi wa nyumbani, haitakuwa ina base na mwezi wa popote.
Ofisi ya Mufti ya Kenya haibezi na ya nyumbani ama na kokote. Imeunga mkono hoja ya Afrika Mashariki. Sawa, ambayo kwamba imeshuhudiwa siku za nyuma kwa baadhi ya miezi ilikuwa haifuatwi. Lakini tuna imani ikifuatwa hii ya muandamo wa Afrika Mashariki kwa mataifa matano niliyowachagulia na kuwatajia, huenda ikapunguza ama ikaondosha mgogoro wa uonekano wa mwezi kati ya wanaoangalia kutoka Saudia na wanaoangalia kupitia hapa nchini.
Na vile vile tutakuwa na hiyo induction conference ya mamufti wote wa Kenya, tutakaoungwa mkono pia na mamufti wa East Africa kutoka mataifa jirani. Swala hili la mwandamo wa mwezi, kuwa je, tufuate mwezi wa kwetu kila mmoja au wa kigeni, nitazungumza na mamufti wa East Africa baada ya Ramadhani inshallah, na watatoa mwelekeo kamili.
Inshallah.
Hii council ya mufti wa Kenya na KEMNAC tuna mipango ya kuleta hiyo conference baada ya Ramadhani ya mamufti wote wa Kenya na wale wa East Africa. Na hilo swala hilo la je, ni kila Muislamu afuate mwezi wa kwao Au aizafata mwezi wa nchi yoyote ulimwenguni, litazungumzwa na mamufti wote siku hiyo na fatwa itatolewa kikamilifu wakati huo. Lakini kwa sasa ofisi tatu hizi, ofisi ya mufti, Chief Kadhi na Fatwa Council zinashirikiana na mitambo tuko nayo, mitambo tena ya hali ya juu tulilonje juzi, alhamdulillah, tukiongozwa na al-alama mwenye baba na Sheikh Alamud, mitambo ya juu kabisa ya kisayansi. So Waislamu tulieni, Fatwa Council, Chief Kadhi Office na ofisi ya mufti wa Kenya zitatangaza mwezi wa kisawasawa safari hii bila tabu yote inshallah. Tuachane matusi na Chief Kadhi asitukane.
Sheikh, huyu swali lake nataka kufafanua kidogo, vile nimemwelewa.
Naam.
Mambo ya bei ya commodities kupanda.
No, yani huu ni mwezi wa Ramadhani na kuna siasa na Waislamu kuna ambao tunawajua wana katika hicho kinyang'anyiro, na kama tunaenda kwa mambo ya uchumi. Sasa huu ni mwezi wenu wa mnauheshimu sana, si ndio, wa Ramadhani, mfungo. Je, kama Muislamu hamtaanza kuzozana hao, mbona wanapiga siasa sasa hivi mambo ya mwezi, watu wako katika mfungo? I think hiyo ndo ni kitu alikuwa anataka kusikia. Mmewekaje huko?
Ni hivyo
Nivyo.
Labda nikisherehesha kidogo hilo swali. Tuko katika mfungo, tumeingia kwa saumu, na siasa ni mchezo mchafu. Pale tunapakana. Sasa na saumu zetu na siasa ndio hii. Ile siasa tunakabiliana vipi tukiwa nayo katika saumu?
Yes.
Lugha ya kwamba siasa ni mchezo mchafu sio lugha sahihi. Siasa ni mojawapo ya misingi inayojenga jamii ya Wakenya na iko na nidhamu na adabu zake. Kwa anayefuata nidhamu na adabu za siasa, basi anaweza kuendelea na somo yake na huku anayo siasa yake, haimfungi. Lakini kwa anayefanya matusi hata nje ya saumu, dhambi analo, na ndani ya saumu ndio zaidi. Wallahu a'lam.
Kwa hiyo wewe waomba.
Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo ombi ni watu wazidishe uchamungu, watazawadu fa inna ghaira zadi taqwa, watu wazidishe uchamungu ndani ya Ramadhani.
takwa.
Na mtu aliyefunga hata akija kukosewa, hata akija kushambuliwa, husema mimi nimefunga na uondoka. Na hii ndio adabu miongoni mwa adabu ambazo mfungaji anazihuisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wajua sasa hiyo ni accept moja matusi. Kwanza kuna njaa. Na watu ushawishiwa katika siasa, pesa zinatoka 200 twende Tononoka, mia ngapi? Na wanaochukuliwa wengine wetu ni mabinti zetu, mashangazi zetu, mama zetu. Waende wavae madera kupigwe gwaride. Yule anakwenda ni njaa. Sasa ule unamshauri vipi? Maana kuna imani alafu kuna njaa. Maana yule mwanasiasa kaona huyu ana njaa, akatumia weakness yake. Hapa kuna 500, utakwenda Tononoka ama kama uende useme.
Hiyo njaa unayosema wewe, hizo ni hali tu ambazo haziwezi kuzingatiwa kwenye uhalisia. Uhalisia ni kwamba amealikwa kwenye mkutano wa siasa, basi hilo tu, aende kwa adabu zake, ahudhurie, asikize, akipewa tikiti ya kurudia, ndio ubinadamu huo. Khalas, imeisha.
Lakini tunaomba tu polisi wasiwahangaishe Waislamu Ramadhani, kwa sababu swala inamalizika usiku saa 5 6 usiku. So tunaomba polisi wetu kote nchini Kenya, wale Waislamu watakotoka msikitini masaa ya kuchelewa, wakiwaona barabarani wasiwahangaishe. Na hatumaanishi Muislamu uchukue fursa hii ukajiingize kwa uhalifu. Muislamu atakayetoka kwa sala ya tarawih, nenda nyumbani. Na polisi tuna hakika kabisa hawatakufanya kitu. Lakini Muislamu au mtu yoyote atakayechukua fursa ya usiku wa Ramadhani kufanya uhalifu, polisi wafanye kazi yao, kwa sababu Uislamu hautaki uhalifu.
Na wale wahisani wenye utajiri wa mali tunawaomba wasiwasahau ndugu zao Waislamu maskini na iftar. Na watu wa Kenya Power, watu wa maji, tunawaomba Ramadhani hakikisheni moto hauleti shida kote nchini Kenya wala upungufu wa maji. Vitu viwili hivi, maji na umeme. Na wale Waislamu waliopata waiver ya kuleta bidhaa kama tende na vyakula vinginevyo, hata mavazi, tuliwaonya mwaka jana, muache uchoyo na ubinafsi wa kuuzia Waislamu tende mlizopata bure. Zinatolewa bure kutoka nchi za Kiislamu, hapa poti zimeondolewa ushuru, halafu mkitoa mwazifanyia biashara. We are warning you once more. Any Muslim who will try that habit, the law will take its course. And you know us very well. We work very close with the government of Kenya, and we are well connected on issues of corruption and insecurity in this country. So we call upon every Muslim, inshallah, to take this time of Ramadan to pray for peace for this nation, peace in Palestine, Ukraine, Russia, Libya, Syria, Yemen, Iraq, and the other parts of the world where there is violence, killing and bloodshed. We must pray for peace to those nations this time of the whole month of Ramadan. Salamu alaikum. Tumetosha.
Akasha.
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Wewe mwanahabari.
Waislamu wanauliza ofisi ya Chief Kadhi inapatikana wapi?
Ofisi ya Mufti.
Ya Mufti inapatikana wapi?
Okay.
Ofisi ya Mufti yatengezwa sasa Mombasa na itafunguliwa rasmi na wageni maarufu itakapokuwa tayari, na mtaona inshallah.
Inshallah.
Kwa hivyo watulize moto, watulize boli uwanja mdogo.
Asanteni Purple.